Jinsi ya kuingia mara nyingi bila kuomba visa kwa kutumia visa moja. Kuna watu wengine wanawashangaa, mtu unakuta anasafiri, anaweza akaenda Marekani, anarudi leo, anakaa mwezi, anaenda tena. Mtu anashangaa kwa nini anakuwa anaingia mara nyingi. Sasa leo tutaenda kuangalia hizi aina za visa. Visa gani ambayo itakuruhusu wewe kuingia na kutoka. Kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii, please subscribe, share na like kwa ajili ya videos zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia. Mimi ni Jesse Vlog Swahili, mimi ni mama wa mavisa. Ninatoa fursa mbalimbali za conference, pia kuna dokumenti ambazo naziandaa kama vile booking ya flight ticket, accommodation na pia ninajaza fomu za visa. Sasa basi tukianza na hizi aina za visa. Unapojaza fomu ya visa, kama ni visa ya fomu ya visa ya Schengen au ya Marekani au ya Canada, kuna sehemu wanauliza type of visa. Kuna type of visa ziko mbalimbali, lakini leo nitaenda kuzungumzia hizi type mbili, lakini lengo kuu ni kujua visa ambayo itakufanya wewe uweze kuingia katika nchi hiyo na kutoka na kuingia tena bila kuomba visa. Kuna hii visa ya kwanza ambayo ni maarufu sana, inaitwa single entry visa. Single entry visa ni visa ambazo wengi ambazo tumezizoea. Single entry visa ni visa inayokuruhusu wewe kuingia katika nchi fulani mara moja. Tunaposema single ni mara moja, na ndio wengi hii visa ndo tunaoiomba kwa sababu ndio ambayo inakidhi vigezo vyetu. Kila visa inakuwa na utofauti wa document kutokana na purpose of your trip, dhumuni la safari. Kwa hiyo, kwa mfano labda wewe umeomba visa ya miezi 3, labda unaenda Netherlands, umeomba Schengen visa ambao ni miezi 3. Hiyo ukiambiwa type of visa ni single entry visa, kwa sababu single entry visa inakuruhusu kuingia mara moja. Ina maana kama umeomba visa leo labda tarehe 18 na umepata visa ya miezi 3, halafu ukasafiri tarehe 1 Januari na ukakaa wiki moja, ukitoka huwezi kuingia tena, hata kama visa yako hiyo ni ya miezi 3, ina muda wake bado, lakini tayari umeshaingia katika ile nchi, tayari umesha entry, kwa sababu unapotoka hapa watakugongea muhuri kwamba we umeexit. Ukiingia kule watakugongea muhuri kwamba umeentry. Sasa ukishaingia kule kwenye migration labda ya Ujerumani au ya Canada, wakakugongea muhuri kwamba wewe tayari umesha entry, tayari wewe ukitoka hauwezi kuingia tena. Kama umeomba visa ya Canada ya miezi 6, ukasafiri ukakaa mwezi mmoja, ukishatoka huwezi kuingia tena na hiyo visa. Hiyo ndio visa inayoitwa single entry. Sasa tukienda kwenye hii multiple entry visa, hii ni visa ambayo watu wanaingia na kutoka, yamkini labda, na hii inatokana na purpose ya wewe kuingia na kutoka. Kwa nini unataka kuingia mara nyingi? Hauwezi tu kusema kwamba mimi naenda kutembea Canada, alafu naenda kama tourist, alafu nataka single entry, nataka multiple entry visa. Hiyo balozi haitakupa visa. Sasa ili upate multiple entry visa, labda umeenda mara ya kwanza na single entry, ukaenda zako labda Canada, ukaenda ukaangalia fursa ambazo ziko kule, ukapata idea, ukaja ukatengeneza idea yako kwamba nimeenda kule nikapata idea ya biashara fulani. Jua kwamba embassy hawatukatazi sisi kwenda kufanya biashara Canada, lakini je, wewe una mtaji na kweli hiyo idea yako kule kweli ina uhitaji? Kwa hiyo labda umesafiri umeenda Canada ukafanya research ukajua kwamba Canada kunatakiwa kitu hiki na mtaji kweli unao, ukaja ukaandika document yako nzuri ukawapelekea embassy, kweli wanaona huyu mtu ana sababu ya kupeleka bidhaa hii Canada, ana sababu ya kufanya biashara hii, na unataka sasa uingie na kutoka hapo. Sasa unaweza ukaomba multiple entry visa. Labda kama una mke yuko Marekani, una mke yuko Netherlands na unataka kila wakati huo unaingia, labda wakati wa Christmas, kipindi kama hichi, uwe unaenda unakutana nao, au labda miezi 6 uwe unaenda una join familia yako, pia unaweza ukaomba multiple entry visa. Let's say labda pia una mtoto, labda huyo mtoto yeye ni wa taifa la ughaibuni, pia unaweza ukaomba multiple entry visa, kwa sababu unaweza ukaambia embassy, mimi nina mtoto na ana familia labda Marekani, familia yake iko Marekani, ana ndugu zake wako kule. Kwa hiyo tunataka kila anapofunga shule tuwe tunaenda kufanya holiday kule, hivyo tunaomba multiple entry visa kwa muda hii wa miaka 5. Kwa hiyo kama ukigongewa hiyo visa miaka 5 unakuwa sasa umepewa multiple entry visa. Na mwingine labda anafanya kazi kule, pia anaweza akagongewa multiple entry visa na mkataba muda mrefu. Yeye itakuwa ni shida kwamba kila akija likizo huku aombe tena nani visa aingie tena. Kwa hiyo unaweza ukaomba multiple entry visa kwa ajili ya kuweza kuingia. Ina maana umeenda umefanya kazi umerudi huku, alafu unaenda tena bila kuomba visa, unapaa tena. Kwa hiyo inawezekana kuingia wewe na kutoka bila kuombaomba visa. Kwa hiyo nawe kama una sababu ambazo zinafanana na hizi na nyingine sijazitaja, ukianza utatafuta pia utafanya research ukaangalia sifa za multiple entry visa, kwa sababu ukiangalia how to get multiple entry visa utapata vigezo ni hivi hivi, lazima uwe na hiki, yani vinafanana na single entry visa, ila kwenye purpose of trip ndo itakuwa kuna tofauti. Je, unataka kuingia multiple kwa sababu gani? Lazima uwe na sababu. Kwa hiyo kama wewe hutaki usumbufu na una sababu ya kukufanya wewe uombe multiple entry visa, unaweza ukaomba multiple entry visa na ukawa unaingia bila kuomba visa mara kwa mara. Sasa basi, kwa wale ambao wanahitaji kusafiri, kama una nia ya kusafiri, unayetakiwa ujaribu. Kuna ndugu zangu fulani wamejaribu kuomba visa sehemu mbalimbali. Unapotaka kupata kitu, huwezi kupata kitu bila kuanza kuchukua hatua. Kwa hiyo kama unataka kusafiri, unaweza ukajaribu, lakini unavyokuwa unajaribu, na wasihi sana watu, kuna baadhi ya nchi ambazo nitakuja kuzitaja ambazo hutakiwi kutumia agent, kwa sababu hata ukitumia agent, let's say agent anakuambia kwamba utoe milioni 9, utoe milioni 12 uingie katika nchi hizo, inakuwa ni shida. Labda uingie Canada, uingie Marekani, unatoa milioni 12 kwa agent, lakini yeye hahusiki na mambo ya visa, ni dokumenti, na sasa hivi dokumenti hawaziangalii. Na wale ambao wana apply kwenda Marekani, usisubirie kama umeenda kwenye interview unaniona umesha buki kwa ajili ya interview. Ukienda pale usisubiri balozi akuambie lete dokumenti. Ukifika pale unampatia dokumenti pa. Watu wengi wanasema oh, balozi wa Marekani hawaangalii dokumenti, lakini kumbe wewe unaenda na bahasha, yeye ajui umeshika nini. Kumbe wewe una dokumenti. Unachotakiwa unambwagia pale dokumenti, nimekuja na nina dokumenti zangu ambazo zina ushahidi wa kile ambacho ninakieleza.
Kwamba umeniambia ili nipate visa ya kwenda kutembea Marekani lazima niwe na makazi ya kudumu. Hapa nina dokumenti inayonionyesha kwamba nina ukazi wa kudumu katika nchi yangu, nina vitu ambavyo nimefungana na nchi yangu, na strong tie, vitu ambavyo vinanifanya nitarudi katika nchi yangu. Unaonyesha, unatoa zile dokumenti. Ukisubiria visa officer akwambie lete dokumenti, hatakuambia hivyo. Mwishoni atakwambia hujatoa vithibitishi. Kwa hiyo tuwe makini sana, tusipende kutoa hela kwa ajili ya kutengenezewa dokumenti. Unaweza ukatengenezewa dokumenti kwa gharama nyingi, lakini pia dokumenti zako zisifanye kazi. Kwa hiyo tunachotakiwa tuombe visa, lakini kwa njia ambayo iko sahihi. Tuwe wa kweli, tusidanganye balozi. Mimi ni Jesse Vlog Swahili, usiache kusubscribe kwa ajili ya videos zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya safari.